Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Baada ya kuripotiwa taarifa za kuruhusiwa hospitalini kwa msanii wa Bongo Flava Professor Jay ambaye ameugua kwa zaidi ya siku 127, watu maarufu mbalimbali wamekuja na kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, ambapo wengi wameonyesha kufurahishwa na taarifa hiyo. Watu maarufu ambao walipita kwenye ukurasa wa Millard Ayo baada ya kuripotiwa taarifa hiyo ni pamoja na Shilole ambaye alikuja akasema ashukuriwe Mungu wa mbinguni, akiweka emoji za kushukuru. Lakini Billnass akaja akasema Mwenyezi Mungu mkubwa na ni mwingi wa rehema, akishukuru. Yeye Romy Jons akaja akasema wote, lakini Bitoki akaweka kopa ya love. Petit Man akasema Mungu ni mwema. Huku mchezaji wa klabu ya Simba ambaye si mwingine bali ni Mohamed Hussein alikuja pia kwenye ukurasa huo huo na kuandika alhamdulillah, habari njema. Linux Sande Jeda akaja akasema asante Mungu, huku Maua Sama akisema alhamdulillah rabbil alamina. Lakini pia Lame Kidito akaja akasema Mungu mkubwa, pamoja na watu mbalimbali wakiwemo mashabiki ambao wote wakaonesha kwamba wamefurahishwa na taarifa hii. Lakini kwenye taarifa hii pia imesisitizwa kwamba na mdogo wa Professor Jay ambaye si mwingine bali ni Black Rhino amesisitiza na kusema kwamba Professor Jay hayuko nyumbani, licha ya kwamba ameruhusiwa kutoka Muhimbili, ila hayuko nyumbani na amehifadhiwa sehemu maalum. Akieleza zaidi, nikimnukuu alichokisema, anasema watu wanaweza kudhani kuwa Professor Jay ametoka hospitali, wanaweza kudhani yuko tayari nyumbani. Mtu akiwa amekaa hospitali kwa muda mrefu hauwezi moja kwa moja ukatoka ukaenda nyumbani, bado kuna uangalizi anatakiwa uendelee kuupata. Sio kwamba yupo nyumbani kwake, ila ametoka hospitali, ila yupo sehemu anapatiwa uangalizi maalum na sio nyumbani kwake. Hiyo ameisema mdogo wake Professor Jay ambaye ni Black Rhino, kuiweka vizuri kuhusiana na labda wale watu ambao pia wangetamani kumuona, kwenda kumsalimia, labda wangeenda moja kwa moja nyumbani kwake kutaka kumsalimia, umeona, au wengine wote watamani kujua nyumbani kwake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amefafanua vizuri ya kwamba ametoka hospitalini ila hajaenda nyumbani kwake moja kwa moja, kuna mahali amewekwa kwa ajili ya uangalizi mwingine zaidi. Lakini pia mtu mwingine ambaye ameguswa ni pamoja na mchekeshaji Steve Nyerere. Alikuja kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika, Mungu ni mwema, maombi ya Watanzania kwako leo Mungu amejibu kwa vitendo. Anasema yeye, mkiniomba nami nitawajibu. Kutoka kwako hospitalini ni faraja kwetu. Huyo ni Steve Nyerere ambaye aliposti picha ya Professor Jay na kuandika haya ambayo ameandika. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya update zaidi. Chochote ambacho kitajiri tutakileta hapa hapa kwa muda husika. Hii hapa ni AYO TV, sehemu ambayo inakupatia habari za uhakika na kwa uharaka zaidi. Ninayezungumza mimi naitwa Vido Vidox.